Na sasa na tuko hapa kwenye kanisa la FCC Tunduma, mambo yako BS kabisa. Na tukisaa tunazungumza, unaona shamra shamra zinaendelea, basi hapa ujue ni harusi ya Aden ambayo inaendelea kufungwa mahali hapa. Hii ni FCC. Vijana wengi waga wanapenda sana kupitia dirishani, lakini sasa mimi nasema usipitie dirishani, pitia mlangoni. Na kama unavyoona mambo yako ya vizuri, yameandaliwa vizuri, wewe ambaye unanisikiliza kwa muda huu unaweza kukaribia maeneo ya Tunduma hapa mkoa wa Songwe. Ukifika stendi ya zamani, basi unaweza ukatupigia simu na ukafika sehemu ya tukio. Siku ya leo ni tukio kubwa sana ambayo inaenda kufungishwa ndoa ya Aden, lakini pia leo wageni kutoka Mbeya wako mahali hapa na wamefika. Tukisema kanda, wale wanene ambao tunasemaga wanene, basi wameshafika hapa na tunawakaribisha sana na wako vizuri kwa ajili ya maandalizi ya harusi ya Aden. Lakini pia natamani sana tuongee na mama mmoja labda umsikilize kidogo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaendeleaje mama?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naona umevuka mwaka.
Namshukuru Mungu sana. Katika
Safari naona umetoka kutoka Mbeya, ilikuwa ni safari nene ndefu kabisa. Labda umekuja kwa ajili ya nini mahali hapa?
Jambo moja lililonileta ni kwa ajili ya harusi ya watoto wetu wanaofunga ndoa siku ya leo.
Umekuja kumbe kwa swala ya makulia na kumtia moyo kijana wetu.
Makuku kama makuku, wali kama wali.
Safi kabisa.
Kama kusifu.
Safi kabisa.
Baba.
Unayemuona hapa anaitwa wale wa mama wanene, lakini pia natamani watazamaji wakutambue jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Sofia Mahenge alimaarufu kwa Mama Evelina.
Safi kabisa. Anatokea wapi pale? Wengi wanauliza huyu mama anatokea sehemu gani au anatokea mazingira gani?
Kumbe nimesahau kueleza ninapotokea. Natokea Uyole Ibala kwa askofu na mchungaji Yohana Rafael Chaula, ndiye baba yangu.
Lakini tulikuwa na taarifa kwamba askofu naye atakuwepo, ni kweli yupo?
Sio muda mrefu anaingia sasa.
Anaingia mahali hapa. Bwana, kama unavyoona mambo yako pia yamesha shamla kabisa, na unavyoona ugeni uishaingia mahali hapa kutoka Mbeya, ni kuja kumsindikiza Aden kwenye harusi yake. Bwana, ukifunga harusi wanakuja kutoka watu mbalimbali, lakini pia nataka tumsikilize mwingine wa pili. Umsikilize kidogo kidogo. Mama Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Unaendeleaje mama?
Naendelea vizuri.
Umevuka kwa kishindo.
Nimevuka kwa kishindo kabisa.
Lakini watazamaji hapa wanatamani wafahamu jina lako, unatokea wapi na umekuja kwa ajili ya nini?
Mimi naitwa Wema Msigwa, nimetokea Uyole, nimekuja kwa ajili ya harusi ya Aden.
Mungu akubariki sana. Unajisikiaje unapoona watoto wamekuwa wakifanya harusi? Wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana, alafu nina amani sana.
Mungu akubariki sana. Na unaweza ukawaambia nini ambao wanatutazama, ambao wanapenda sana kutembelea dirishani, hawapendi kupitia mlangoni, hasa wale vijana ambao wanaoa kabla ya harusi, wewe unawaambia nini?
Nasema watazamage wenzao jinsi wanavyopita ndani ya Yesu.
Safi kabisa.
Amina.
Amina. Hapo ulikuwa unamuona unamsikiliza ni wale wa mama ambao unasemaga wa mama wanene. Mungu akubariki sana, lakini taarifa iko mezani na askofu anakuja. Sio muda tutakuwa naye askofu wa makanisa FCC kambi la Ibrania. Aisee, unayenitazama naitwa Ibrahim Jakuziwa. Nikukaribishe sana, ni maeneo ya Tunduma. Ukifika Tunduma uliza kwa mchungaji Willy Mbwilo ni sehemu gani, basi endelea kututazama. Lakini wewe ambaye umeniangalia kwenye TikTok, kuniangalia Facebook, kaniangalia, basi ingia kwenye channel yetu ambayo inakwenda kwa jina la mchungaji Willy Mbwilo. Andika mchungaji Willy Mbwilo ili kutupata. Matukio yote yako live. Leo tutakuwa live, sio muda utaona klipu za harusi, mambo yako pia kabisa. Mimi naambia vijana ambao mnaendelea, ambao mnapenda sana kupitia dirishani, msipitie dirishani, pitieni njia iliyonyooka. Harusi ndio kila kitu, harusi inakuwa iko vizuri. Ukipitia vichocho unakosa mengi, unakosa mengi. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema na nikukaribishe sana kwenye swala la makulia. Harusi inasifika kwa kucheza na kwa kula. Mungu akubariki.